Alitaka mkomboe mwanadamu, akapita kwenye mfumo, akazaliwa kama mwanadamu.
Mwanadamu. Yeah.
Unaweza kuona, yes?
Yes.
Yeah, akazaliwa kama mwanadamu. Biblia anasema naye neno alifanyika mwili, bahati moja mbaya zaidi akakaa kwetu, lakini alipokaa kwetu kilichotutofautisha sasa tukauona utukufu, utukufu kama mwana wa pekee. Na kati ya vitu alivyokuwa amejaa, amejaa neema, lakini pia amejaa kweli. Wewe ukiingia kwenye siasa, nenda na neema, nenda na kweli.
Nataka niongee hiyo point kwamba yani kuna baadhi ya vitu kwenye maisha hauwezi ukaviepuka. Yaani lazima kuwe kuna mfumo.
Ingia kwenye mfumo.
Kwa wewe ndio unatakiwa sasa uingie uende ukabadilishe ule mfumo ambao unaona kwamba hiki chama haya mambo mimi siyapendi. Kwa hiyo sasa kwa kuwa wewe ni mtu wa Mungu, ingia nenda kabadilishe. Ona wewe Mungu amekukusudia kupitia wewe kile chama kiweze kutoka kwenye ile mienendo mibaya ambayo.
Kwa hiyo ili uwe kiongozi wa serikali au haikwepi kuwa mwanasiasa, ni lazima uingie kwenye chama chochote cha.